Misitu ikitunzwa vizuri na kuhifadhiwa ni moja kati ya rasilimali muhimu katika kuchangia kuleta maendeleo kwenye vijiji, wilaya na taifa. Kijiji cha Mtawatawa kilichopo wilayani Liwale mkoani Lindi ni moja kati ya vijiji vilivyopiga hatua kubwa za maendeleo kutokana na kulinda msitu wao wa hifadhi wa kijiji kupitia mpango wa ulinzi na usimamizi shirikishi wa misitu na uvunaji endelevu wa rasilimali za misitu.
Niseme tu miongoni mwa vijiji ambavyo vimeonyesha hasa nia ya umiliki wa hizi rasilimali zao za misitu ni pamoja na kijiji hiki. Mpango wa kijiji cha Mtawatawa ulitengenezwa mwaka 2014, kwa maana kwamba mwaka 2019 ule mpango wa usimamizi wa msitu ulikwisha muda wake. Lakini kwa bahati nzuri kwamba kijiji cha Mtawatawa walikuwa na akiba ya hela yao. Kwa hiyo waliweza kugharamia zoezi la kuhuisha ule mpango wao wa usimamizi shirikishi wa misitu badala ya kutegemea hela ya wafadhili. Hivi tunavyoongea sasa hivi mpango wao umeshakamilika.
Ni miaka 5 inamalizika tangu kijiji hiki kuingia kwenye mfumo huu wa usimamizi shirikishi wa misitu na zaidi ya shilingi milioni 200 zimepatikana na kusaidia kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo ya kijiji, na sasa jamii inaona faida za utunzaji huo.
Tulipopata elimu ya kutosha na wale wakufunzi wale, ndio tukaanza sasa kuhifadhi msitu wetu.
Tukiangalia kabisa faida ambazo katika kijiji hiki tumezipata, pia ni faida ambazo zinashikika na kuonekanika. Ya kwanza ni uchimbaji wa kisima kirefu. Hii ilitokana na ukosefu wa maji katika kijiji husika. Hivyo basi kisima hicho kimegharimu milioni 12 katika kuchimbwa, kina urefu wa mita 75. Baada ya hapo tulikuwa na tatizo la nyumba ya mtendaji ambayo nyumba hiyo imejengwa kwa milioni 28. Baada ya hapo tulijenga choo cha ofisi. Hatukuwahi kuwa na choo kizuri kabisa cha kutumia. Hivyo basi tulipata choo matundu mawili ya choo cha ofisi ya kijiji cha Mtawatawa ambacho kiligharimu milioni 6. Lakini baada ya hapo tukawa na tatizo kubwa la zahanati kama mwenyekiti alivyolielezea, ambalo lilitufanya tuende vijiji vitatu au viwili kurudi nyuma au katani au wilayani. Hivyo basi tuliamua kumalizia jengo ambalo tayari lilikuwa limejengwa kama jengo ambalo limejengwa na limeezekwa na lilikuwa lina miaka takribani 7. Jengo hilo limegharimu milioni 24 mpaka sasa. Limejengwa katika hadhi nzuri yenye tiles, yenye gypsum, yani bodi ya gypsum na vitu kadha wa kadha. Lakini hata hivyo sisi tuna skimu ya umwagiliaji katika kijiji chetu. Skimu hii ina wakulima wengi zaidi ya 400, lakini tumekuwa tukikodi matrekta kutoka maeneo mbalimbali, ni pamoja na kuyatoa Morogoro, Masasi na Chingwea. Tukaona hatulimi kwa wakati, tunalima ekari chache tofauti na zile ambazo tumekusudia. Kijiji kikaamua kununua trekta ambalo limegharimu milioni 75, yaani ni kichwa cha trekta, tela la trekta pamoja na majembe. Pia katika shule yetu ya Mtawatawa imekuwa ni shule ambayo ina changamoto kwa madarasa machache na ya zamani ambayo yamechoka. Kijiji kiliamua kuidhinisha fedha kwa ajili ya ujenzi wa darasa. Ujenzi wa darasa umegharimu milioni 18. Ni darasa la kisasa kuliko madarasa mengine yote. Hivyo basi hatukuishia hapo, tuna walimu wachache katika shule yetu, walimu wengine wamestaafu. Tuna walimu wanne tu. Kwa hiyo kijiji kiliamua kuajiri mwalimu na kumlipa mshahara. Hivyo katika kijiji chetu cha Mtawatawa tunafanyaje doria, lakini hata mwenyekiti inapotokea dharura tunapata wapi vyombo vya kutufikisha katika sehemu husika? Waliamua au kijiji kiliamua kununua pikipiki tatu. Ya kwanza ilikuwa ni ya maliasili, lakini baada ya kuonekana imetumika muda mrefu na kuchoka ikanunuliwa pikipiki mpya. Hata hivyo tunayo pikipiki ya halmashauri ya kijiji cha Mtawatawa. Hivyo basi kijiji hiki kimeweza kununua pikipiki tatu kutokana na fedha hizi. Lakini jambo jingine, sisi tuna zahanati, tuna wauguzi, lakini hao wauguzi bado hawana nyumba za kukaa. Hivyo kijiji kimewapangia. Kwa hiyo kodi kinalipa kijiji kwa wauguzi wawili tangu wamefika hapa. Lakini pia jambo jingine ambalo kijiji hiki kinaweza kujivunia, jambo kubwa, sisi ukienda maeneo mengi, mikutano mikuu ya vijiji inahudhuriwa na watu wachache sana. Lakini kijiji hiki kiliona namna gani tunaweza kuhudhuria wote kwa pamoja kwa wingi wetu kwa ajili ya kuamua na kuazimia maazimio ya kimaendeleo.
Kwa hiyo kijiji cha Mtawatawa tunapokutana katika mikutano tumekuwa na tendency ya kuwalisha wananchi. Kwa hiyo wananchi wanafika saa 4, wanatawanyika saa 11. Huwezi kukaa na watu kwa muda wote huo wakiwa na njaa. Tumekuwa tukinunua vyakula na kupika. Mkutano wa mwisho tulinunua mbuzi, tulinunua kuku, tulinunua maharage na tulipika wali, tulinunua kilo 200 za mchele. Hivyo basi tunakuwa tunapata watu wengi katika mkutano na tunafanya maazimio ya pamoja. Mtawatawa, mambo yote tuliyoyataja na mafanikio yote tuliyoyaangalia, haya yote yanatokana na mavuno tunayoyapata ya msitu. Sisi tunaingiza fedha zetu kwa kutoka makusanyo ya ndani yanayotokana na msitu. Hatupati fedha nyingine kutoka chanzo kingine chochote.
Sekta hii imekuwa chanzo kikuu cha mapato kwa mamlaka mbalimbali za vijiji. Kuna vijiji 12 ambavyo vinazunguka, hususan hivi vinavyozunguka msitu wa Hangai ambao ni misitu ya vijiji. Vile viliingiza takriban milioni 957 kwa mwaka wa fedha mwaka 2019 2020. Kwa hiyo unaona kijiji tu peke yake kinaingiza milioni 253. Pale Mtawatawa mlipokwenda waliingiza milioni 122. Lakini kuna vijiji vingine vimeingiza milioni 175 na kijiji kilichoingiza fedha kidogo sana ni Kitogolo milioni 1.5. Kwa hiyo sisi tunachukulia kwamba hii sekta ni moja ya sekta muhimu kama chanzo cha mapato kwa maana serikali kuu, halmashauri ya wilaya, lakini pia na serikali za vijiji.
Mafanikio hayo yanawapa nguvu kamati ya maliasili ya kijiji kuongeza juhudi katika kulinda msitu.
Kazi ya kwanza ni ulinzi shirikishi katika msitu. Tulijitahidi kufanya ulinzi shirikishi kwa kipindi hicho kabla ya kupata uwezo wa kifedha. Tulikuwa tunachukua chakula kutoka nyumbani kuja kulinda huu msitu, na wanajamii ilikuwa wanatuunga mkono kwa jambo lile. Ilikuwa akichaguliwa mwanajamii mmoja, basi anabeba chakula kutoka nyumbani tuje kula msituni. Tumefanya kazi ile ni ikaeleweka kwa wanajamii na wakakubali kushirikiana kuulinda huu msitu mpaka ilivyofika kwenye manufaa. Sasa hivi tunaulinda sisi msitu kwa manufaa yaliyopatikana.
Ni msitu wetu ndio wezi haupotei, lakini tunajitahidi kwa kulinda na kweli tunaendelea kulinda. Asilimia nyingi tunayapata kijijini, hata kijijini kuna wanafaidika baada ya kulinda.
Bi Elida Fundi ambaye ni afisa sera na majadiliano wa shirika la MJUMITA anatoa neno kwa vijiji na wadau wote wa misitu.
Sisi kama MJUMITA tunatamani kuona kwamba usimamizi shirikishi wa misitu unasambaa katika maeneo mengi, vijiji vingi vyote ambavyo vina misitu ambayo inaendelea kuteketea kama tunavyoona. Tunahamasisha kwamba wajiunge katika mpango wa usimamizi shirikishi wa misitu. Tunaomba wadau, serikali na watu mbalimbali basi wajaribu kusaidia vijiji hivi ambavyo bado vina misitu mingi katika maeneo yao na bado haiko kwenye usimamizi wa aina yoyote. Kwa hiyo kama wakiweza kuwasaidia hivi vijiji vikaweza kuingia kwenye mpango wa usimamizi shirikishi wa misitu, hakika tuna uhakika tutaweza kuokoa. Ni njia ambayo itatusaidia kuokoa misitu mingi inayopotea kwenye ardhi za vijiji.